Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Inawezekana safari yako ya maisha imepitia mabonde, vikwazo, changamoto, lakini leo nataka nikwambie mambo yako yanaenda kubadilika. Unapoota ndoto hizi sita, chukulia serious hii issue, kwa sababu Mungu anataka akuokoe. Ndoto sita hizi kwamba Mungu anataka uanze kutabasamu kwenye maisha yako ili aanze kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18, anakuambia furahini, nasema furahini kwa kila jambo. Furahini maisha yako yote. Sasa ukiota hizi ndoto, chukua hatua mapema na haraka sana. Ukiota mtu amekaza uso, haoneshi tabasamu. Ulishawahi kuona ndotoni unamwona mtu amekukazia uso, hataki kutabasamu, ni kama ana hasira juu yako? Ina maana ni adui ambaye analenga tengeneze maisha yako yasiwe na thamani, yasiwe na furaha, yawe na hofu, yawe na mashaka. Ina maana ni shambulio la kiroho linalotaka lianze kuteketeza hatima yako, maisha yako, future yako na kukuzuia wewe usifike popote. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaanza kutabasamu katika Kristo ili adui akasirike mwenyewe. Lakini kitu cha pili, unapoota una aibu ndotoni, unaona una aibu, labda unaogopa watu, unakuja kuongea mbele za watu una aibu, au unataka kufanya kitu chochote una aibu. Ina maana hiyo ni ishara mbaya kwamba kuna vitu kwenye maisha unafanya vya aibu, ndio maana hufanikiwi au unapitia changamoto, au Mungu anahitaji uache maisha ya aibu, kufanya vitu visivyompendeza Mungu, anza kufanya vitu vinavyompa Mungu sifa, heshima na utukufu. Lakini pia ni ishara ya kupoteza fursa. Mfano umeitwa kwenye interview alafu una aibu. Mfano unataka kuzungumza mbele ya watu una aibu. Unataka kuomba mbele ya Mungu una aibu. Ni nini kitaendelea kwenye maisha yako? Aibu ni ishara ya kushindwa, kukosa fursa na kukosa matokeo. Ndio maana watu wenye aibu ya kuongea mbele za watu, hao watu hawapati matokeo. Watu wenye aibu kwenye maisha huwa siku zote wanatumiwa na kuharibiwa na kukosa focus na kuibiwa na kuteswa. Lakini kitu cha tatu, ukiota unatembea gizani. Kuota unatembea gizani ishara ya kukosa direction, kukosa mwelekeo kwenye maisha yako, ishara ya kuongozwa na adui kwenye uharibifu, ishara ya kukosa njia sahihi inayompendeza Mungu, ni ishara ya kupoteana. Ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye mahusiano au chochote kile ambacho kingeweza kuleta matokeo makubwa hapa duniani kwenye maisha yako, unakuta hakiwezi kukuletea yale matokeo makubwa ambayo yanampa Mungu utukufu, sifa na heshima. Lakini ndoto ya nne, ukiota unawasha moto au mwenge. Kuwasha mwenge au moto ni ishara ya kuchochea hasira ya Bwana. Nikiwa na maana gani? Unapowasha moto ina maana unachochea ugomvi. Kuwasha moto ni kuchochea hasira. Kuwasha moto ni kuongea bila kufuatilia, bila kutafakari. Ina maana ni kufanya kitu bila hekima. Sasa inategemea ule moto ulikuwa unawasha wa kazi gani. Kama unawasha moto kwa ajili ya kuwachoma maadui, ina maana ni Mungu ameutumia kama silaha, kama Roho Mtakatifu kuangamiza adui. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo inategemea moto ulikuwa wa aina gani. Je, ulikuwa unakushambulia, unataka kukuunguza wewe? Je, ulichoma watoto wako? Je, ulichoma biashara yako? Uliunguza nini? Chochote kile ambacho ni cha thamani kwako kikiungua, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna mambo umeshapoteza na mambo yataanza kuteketea. Lakini kama ulikuwa unaunguza adui, ina maana Mungu amekusaidia, ametumika Roho Mtakatifu kuangusha ngome ya adui kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano, ukiota unapita katika moto, unapita kwenye mwali wa moto. Sasa itategemea ulipopita kwenye moto uliungua au haujaungua.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba ujapopita katika mwali wa moto hautoungua. Kwa hiyo kupita kwenye moto ni kupitia kwenye majaribu. Kupita kwenye moto ni kupita kwenye vikwazo. Sasa ulivuka salama. Ukivuka salama ina maana ni ishara ya kushinda vikwazo. Usipovuka ni ishara ya kufeli na kushindwa kufanikiwa kwenye maisha yako. Sasa pia lazima ujiangalie, je, ulipopita kwenye moto uliungua? Kama umeungua ina maana ishara ya mateso, maumivu, magonjwa, changamoto. Kama hujaungua ina maana ni ishara kwamba Mungu alikuwa anakuvusha, atakupitisha sawa kwa kitambo, lakini utafanikiwa na kupata matokeo. Lakini pia kama hujaumbiwa ni ishara ya kutakaswa na kutengenezwa uwe ni moto na wewe ulao. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba watumishi wangu ni mwali wa moto, au nitawafanya uwe ni moto. Lakini pia sita na mwisho, ndoto umelala kwa huzuni. Kuota umelala kwa huzuni ni ishara ya masikitiko, magonjwa, changamoto, vizuizi, vikwazo, hasara, kukosa furaha kwenye maisha, lakini pia kutapeliwa, kuibiwa na kukosa watoto, mafanikio, biashara, huduma au chochote kile ambacho kingeweza kutengeneza furaha kwenye maisha yako, kila kitu hakitoweza kufanikiwa. Kwa hiyo unachohitaji ni kumtafuta Mungu na kuwa tayari kumwamini ili akusaidie. Kwa hiyo basi, fuatilia, zidi kumwomba Mungu, zidi kumwamini, na hakika ataweza kukusaidia. Unachotakiwa ni kuomba rehema, unachotakiwa ni kumwamini Mungu, unachotakiwa ni kutembea katika njia ambayo inampendeza Mungu ili uweze kupata matokeo. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.